Na daktari aliniambia ati nisiwe nakula nyama. Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga kama mama yako. Mimi nimelelewa nyumba hakuna nyama, ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Sasa hiyo ni kusema nini? Mimi kwetu sijaona sukari, alafu uniambie nisikunywe sukari. Kwani yuko mbinguni naenda kupata sukari ingine? Nitakunywa sukari na nitakula nyama. Hata sasa hivi nimetoka kukula nyama, siletee ujinga yako. Siendi kwa mama yako. Utaniambiaje nisikule nyama ati sijui nisikunywe sukari, sijui ati niwe ninalala mapema. Sasa nalala mapema, hawa watoto niwaachie nani? Ah, saa ingine madaktari ni kama hamuna kazi, hamjui kitu kingine ni nyama tu na ati pugusa nyama na sukari na maziwa. Sasa imagine umehangaika kutafuta mali yote hii uko nayo, alafu haukuli nyama, haukunywi maziwa, haukunywi sukari. Sasa hii mali ilikuwa ni ya nini? Ya kuonaga tu watu wakikula nyama kwako, eh? Imagine uko na wageni wanaweka sukari kijiko tatu, na wewe unakunywa dubia. Ai, hiyo mimi kanisa kama nitaenda mimi niende tu na sukari yangu, lakini kukaa dunia ya taabu. Ai, imagine nyama. Mwingine alisema.